Kilio kikubwa kinaendelea cha mwenyekiti wa taasisi fulani kutokuwa mwenyekiti wa taasisi kubwa. Matokeo yake anakuwa kama mjumbe, na hiyo inapunguza sauti na inapunguza nguvu ya huyo mtu pale. Sisi ya kwetu mwenyekiti ambaye president wa club anaingia pale kuwa kama mwenyekiti, maana yake sauti ya Young Africans iko sehemu zote. Wakati tunaunda hizi taasisi Young Africans Sports Club, Young Africans Sports Club Company Limited na wawekezaji, kuna control kubwa iko juu hapa inaitwa MOU. Hakuna mtu atakayenunua shares za Young Africans bila kusign MOU ambayo au maendeleo ya mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu, kwa lugha ya Kizungu wanaita transformation. Ni mradi ambao una historia ndefu na klabu yetu ya Young Africans. Ni mradi ambao unapaswa katika nafasi yake kuwa ndiyo kiungo kikubwa cha kuifanya klabu yetu kwenda kwenye mafanikio. Ndugu wanahabari, naomba mpay attention, baadaye naamini tutaruhusu pia nafasi ya kuuliza maswali machache, lakini pia tutatengeneza utaratibu wa kuwa na semina kwa ajili ya wanahabari maalum kabisa kutoa somo hili kubwa ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulifahamu. Leo nitapita kwenye maeneo muhimu sana ambayo klabu ya Young Africans imeafikia. Nitatoa historia ya transformation ya klabu yetu. Nitafika kwenye hatua ya kuonyesha wapi tumefika baada ya kupitisha mabadiliko ya mfumo wa klabu yetu, na baada ya hapo nitatoa picha ya wapi tunapotaka kwenda na ikiwezekana kuonyesha direction ambayo tunataka kuifikia na tutaifikia kwa wakati gani. Kwa ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, tuweke hapa macho yetu na masikio ili kuweza kuifahamu vizuri transformation, na naamini imekuwa ni kiu cha Watanzania wapenda michezo, lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kutaka kujua wapi transformation ya klabu ya Young Africans imefika. Ndugu wanahabari na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vyote vya habari, Africans ndio club kongwe katika taifa letu. Ina miaka 89 toka kuanzishwa kwake mwaka 1935, na kwa heshima hiyo ni klabu ambayo imepita katika safari ndefu, safari za milima na mabonde, na safari hiyo ya klabu yetu imeweza kutupa mafanikio makubwa. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mafanikio katika taifa letu, ikiwa ina hold makombe 29 ya ligi kuu, lakini pia ndio club ambayo ina idadi kubwa ya wanachama na mashabiki katika taifa letu. Kwa kusema hivyo, klabu hii inapaswa pia kwenda katika mfumo ambao unaweza ukaineemesha kuwa ina idadi kubwa ya wanachama, kuwa ina idadi kubwa ya mashabiki. Kunapaswa pia kuendana na mfumo ambao unaweza ukaifanya klabu ikanufaika na uwepo wa wanachama wake, uwepo wa mashabiki wake, uwepo wa wapenzi ambao wanajihusisha na klabu hii. Hivyo kama mnakumbuka, miaka ya 2016 mwenyekiti wetu na mfadhili wetu Yusuf Manji alifanya kazi kubwa ya kuipeleka timu yetu katika mafanikio, lakini akapata changamoto ambazo zilimpelekea kuwa mbali na klabu yetu. Kwa kazi kubwa aliyoifanya, kuto kuwepo kwake kulisababisha maafa makubwa na madhara makubwa katika maendeleo ya klabu yetu. Wanachama mtakuwa mashahidi, jitihada kubwa za kuijenga timu yetu zikawa zinafanyika kupitia mifumo ya kuchangishana na kuisupport timu yetu. Mifumo hiyo kwa sababu haikuwa rasmi sana, ikawa pia inasababisha club kutokufanya vizuri kwa sababu financially haikuwa katika nafasi nzuri ya kuendesha gharama zake. Kilichotokea sasa ni kwamba watu baadhi na wachache wakawa wanajitahidi kuchangia kwa ajili ya klabu yao, na pale sisi kama viongozi tulipata funzo kubwa la kwamba hakuna kitu muhimu kinachoweza kuiendesha club nje ya mfumo.
Tunapaswa kuwa na mfumo imara utakaofanya klabu yetu iwe imara. Na hapo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, alikuja na wazo la mfumo wa mabadiliko au transformation kwa kimombo. Transformation ni kitu gani? Transformation ni mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu, na ulikuwa ni mfumo ambao unatutoa kwenye uendeshaji wa klabu yetu wa kizamani ambao ndio huo ulikuwa una exist wakati huo, kuja kwenye mfumo wa kisasa. Na mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla na kamati yake ya utendaji ikamchagua Alex Mgongolwa kwa mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko, lakini pia kulikuwa kuna wajumbe kadhaa ambao walikuwa ni sehemu ya mabadiliko hayo au ya kamati hiyo ya mabadiliko. Kamati hiyo ilipewa kazi ya kutafuta mfumo sahihi utakaoweza kuiendesha klabu yetu na kuifanya klabu yetu ifike katika mafanikio. Kamati ile ilifanya jitihada kubwa, na mimi nilikuwa ni sehemu ya ujumbe wa kamati ile. Fanya kazi kubwa ya kutafuta elimu na taaluma ambayo ingeweza kutufanya sisi kama wanakamati tuweze kupata taaluma na kuja na mfumo tutakaopendekeza utakaoenda kwenye hatua za approvals za club, ili club sasa iende katika mfumo mpya na wa kisasa wa uendeshaji. Kamati ile chini ya mwenyekiti Alex Mgongolwa ilifanya kazi kubwa sana. Hatimaye ikafanikiwa kumpata mshauri ambaye ni kampuni kutoka Spain inayoitwa La Liga, wote tunaifahamu, kampuni ambayo ilikuja kutushauri, kutupa mwongozo wa mifumo ya kisasa ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo kamati ile chini ya Alex Mgongolwa ilifanya jitihada ya kutafuta matatizo, kuyafahamu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye klabu yetu ikiwemo uendeshaji, na kutafuta solution kupitia kwa wataalamu hawa ambao ni La Liga. Wote tunafahamu La Liga ni taasisi au kampuni inayoendesha ligi kuu ya Spain, lakini inaendesha pia ligi daraja la kwanza la Spain, ikiwa na jumla ya vilabu 42 katika profile yake. So ilikuwa rahisi sisi kwetu kujifunza mifumo almost 42 ya vilabu Spain inaendeshwaje, ikiwemo club namba 1 duniani Real Madrid ikiwa chini ya La Liga. Tulitamani pia kujua La Liga kupitia kwao Real Madrid inajiendeshaje, ili tuweze kujifunza vitu gani tunaweza kupata kutoka kwao. Lakini pia kulikuwa kuna mifumo ya vilabu vingine, kwa mfano Atletico Madrid ambayo ni mfumo unaomilikiwa pia na makampuni. Tutakujua La Liga kupitia kwao Atletico Madrid inajiendeshaje. Lakini Real Barcelona, klabu ambayo inajiendesha katika mfumo wa wanachama peke yake, inawezaje kuwa ni moja katika klabu bora duniani? Kitu gani ambacho wanakifanya ili wawe bora? So ndugu wanahabari, kamati ile kupitia consultation au ushauri wa La Liga tukajifunza mengi sana, na nitayagusia matatu ambayo yalikuwa ndio main agenda katika discussion yetu na ndio ambayo tunaweza tukayaita kama mabadiliko ya klabu yetu. Eneo la kwanza ambalo tuliweza kujifunza na tukalifikia mwisho wake ni eneo la umiliki wa klabu ya Young Africans. Nyuma klabu ya Young Africans ilikuwa inamilikiwa na wanachama kwa 100%. Tukajifunza aina kadhaa za umiliki wa klabu. Aina ya kwanza ilikuwa ni Public Football Club, ambayo ni mfumo ambao Young Africans ilikuwa ina wish wa kuwa na wanachama wanaomiliki klabu yao kwa 100%. Lakini mfumo wa pili wa umiliki wa klabu ulikuwa ni mfumo wa private, kwamba klabu inamilikiwa binafsi, aidha katika mfumo wa mtu binafsi kumiliki club au taasisi binafsi kumiliki club. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi inaitwa private football club. Lakini tukajifunza mfumo wa tatu ambao ni mixed model, ni mfumo mchanganyiko. Mfumo huo ni mfumo ambao unaruhusu asilimia fulani kumilikiwa na wanachama na asilimia fulani kumilikiwa na watu binafsi au taasisi binafsi au makampuni binafsi. Hivyo tutakwenda moja kwa moja kwenye findings zetu au maamuzi yetu au mapendekezo yetu, na baadaye akaja kuwa maamuzi. Klabu ya Young Africans kupitia kamati ilipendelea kuwa na mfumo mchanganyiko katika eneo la umiliki, Na ikawa imependekeza 51% zibaki kwa wanachama na 49% ziende kwa wawekezaji. Hivyo mfumo wetu wa umiliki wa klabu ya Young Africans uliopendekezwa na kamati ulikuwa ni mixed model ya 51 wanachama, 49 wawekezaji. Eneo la pili tulokwenda kujifunza katika transformation yetu ni eneo la structure, yani mfumo wa uongozi wa club. Na hapa nitakuwa na details kidogo mpate kunielewa. Kamati ilipendekeza kwa sasa Young Africans ilivyo ina mfumo wa nguzo moja. Mfumo wa nguzo moja ni upi? Ni mfumo ambao juu kabisa katika renki ya juu ya club kuna AGM au mkutano mkuu wa wanachama, Annual General Meeting. Ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi. Lakini pembeni yake kuna baraza la wadhamini katika structure ya sasa Young Africans. Lakini chini yake kuna executive committee au kamati ya utendaji ambayo ina mwenyekiti kwa sasa wakati huo ambaye alikuwa Dr. Msola, ina makamu mwenyekiti ambaye ni kaka yetu Mwakalebela, lakini ilikuwa na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji. Na chini ya Excom au kamati ya utendaji kulikuwa kuna katibu mkuu ambaye ni General Secretary, na chini ya katibu mkuu kulikuwa kuna idara za club. So mfumo huu ulikuwa ni mfumo wa nguzo moja, one pillar. Kamati yetu baada ya kujifunza na kusema tunakwenda katika ownership inayoruhusu wawekezaji kuwepo, tukaamua kuja na mifumo yenye nguzo tatu. Tukasema nguzo yetu ya kwanza Young Africans ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna AGM, kutakuwa kuna trustees, kutakuwa kuna Excom na General Secretary, na chini kutakuwa kuna idara. Hii nguzo hii isiathiriwe sana. Mabadiliko machache tutayafanya, na mabadiliko hayo nitayazungumza baadaye. Kwa hiyo nguzo ya kwanza Young Africans itabaki bila kuwa disturbed kwa kiwango kikubwa. Tukaitengeneza nguzo ya pili ambayo itakuwa katikati, ambayo nguzo hiyo ni mfumo wa kutengeneza kampuni mpya, kampuni itakayojengwa na kumilikiwa na klabu ya Young Africans, na kampuni hiyo itakuwa na 100% zinazomilikiwa na Young Africans, lakini kampuni hiyo itauza 49% za kwake kwenda kwa wawekezaji. Kwa hiyo nguzo ya tatu sasa inakuja ni nguzo ya wawekezaji. So Young Africans katika mabadiliko yake itakuja kuwa na nguzo tatu. Ya kwanza ni Young Africans Sports Club, ya pili ni Young Africans Sports Club Company Limited, na ya tatu ni wawekezaji. Tulifanya hivyo kuhakikisha kwamba tunatengeneza vehicle maalum au chombo maalum kitakachoweza kuwakutanisha Young Africans Sports Club na wawekezaji waje sehemu moja. Na hapo katikati kwenye kampuni tukasema kampuni hii kwa uanzilishi wake itaanzishwa na Young Africans na itamilikiwa 100% na Young Africans, lakini baadaye itauza 49% za kwake. Kwa hiyo itabakia 51 zinamilikiwa na Young Africans Sports Club na 49 zitamilikiwa na wawekezaji. Na baki hapa katikati kwenye kampuni. Kampuni hiyo itaundwa na bodi ya watu 9. Watu 9 hao kwa kulinda maslahi ya Young Africans kama majority shareholder, Young Africans watatoa wawakilishi watano kuingia kwenye bodi. La pili la kulinda maslahi ya klabu yetu, mwenyekiti wa bodi ya kampuni mpya atatoka Young Africans, na mapendekezo yalikuwa rais wa klabu ya Young Africans ambaye yupo katika nguzo ya kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia kwenye bodi, na yeye akiwa kwa nafasi yake ya urais atakuwa mwenyekiti wa bodi. Na nitadefine hao wajumbe wengine wanne waliobaki wanatoka wapi. Wajumbe wanne waliobaki, mmoja anatoka kwenye nafasi ya trustees. Trustees au bodi ya wadhamini watamtoa mtu mmoja, sio kati yao. Narudia hapo, sio kati yao wajumbe wa bodi ya wadhamini, wao watamtoa mjumbe mmoja nje yao. Ina maana trustee watampendekeza mtu na watamapprove mtu yule, atakuwa board member ambaye anatokana na approval ya trustees. Huyo atakuwa mtu wa pili baada ya rais kujoin katika board. Mtu wa tatu atakayetoka klabu ya Young Africans au atakayetoka upande wa Young Africans Sports Club atakuwa ni katibu mkuu wa kuajiriwa. Kwa hiyo hapa katika ile hierarchy hatutakuwa tuna CEO pale chini, tulisema tuna katibu mkuu.
Kwenye Young Africans Sports Club, katibu mkuu ambaye ataajiriwa na Excom ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa tatu kuingia kwenye bodi. Watakuwa wamebakia watu wawili. Watu hao wawili ambao wataingia kwenye bodi wanatokana na approval ya Excom ya club ya Young Africans. Narudia tena, na wao pia sio wajumbe wa Excom watakaoingia kwenye bodi. Watakuwa ni wajumbe wawili watakaopendekezwa na kuwa approved na Excom kuingia kwenye bodi. So kutakuwa kuna watu watano wanaotoka Young Africans. Narudia tena, wa kwanza ni rais wa club kwa nafasi yake, wa pili katibu mkuu kwa kuajiriwa kwa nafasi yake, wa tatu ni mjumbe kutoka baraza la wadhamini, na wanne na watano ni wajumbe kutoka Excom watakaopitishwa na Excom. Hawa watakuwa ni watu watano watakaojenga bodi. Na kulinda interest ya Young Africans, mwenyekiti wa bodi atakuwa ni rais wa klabu ya Yanga. Je, watu wanne wanatoka wapi katika idadi ya watu tisa wanaojenga bodi? Watu wanne tulisema wanatoka kwenye sehemu ya wadhamini, sehemu ya wawekezaji ambao watakaonunua share 49. Hapa pakoje? Kwenye share 49 ambazo Young Africans itaziuza ni share ambazo zitagawanywa katika nafasi kuu nne zilizo sawa. Kwa hiyo kutakuwa ni mathematically ni 49 gawanya kwa 4. Kutakuwa kuna share 12.25. Yoyote katika wawekezaji atakayeweza kununua share mpaka asilimia 12.25 atakuwa na kiti kimoja kwenye board. Kwa hiyo zikiuzwa asilimia 12.25, wawekezaji wale wakiwa watatu wanne wameungana wataweza kukubaliana kuwa na mwakilishi mmoja kwenye board. Zikiuzwa mara mbili ya 12.25 watakuwa na siti mbili kwenye board. Zikiuzwa zote 49 tutakuwa tunatarajia kuwa na wawakilishi wanne kutoka kwa wawekezaji. Kwa ujumla bodi itakuwa na watu tisa na wajumbe hao kama nilivyowataja, watano kutoka Yanga na wanne kutoka kwa wawekezaji. Chini ya bodi hiyo kutakuwa kuna CEO ambaye CEO huyu sasa ndiyo atakayebeba operation zote za club. Kwa hiyo huku sasa kwenye pila ya kwanza ambayo tuliona kulikuwa kuna katibu mkuu na idara zote za club ya Young Africans. Baada ya kuifungua hii kampuni, kampuni ndio itakuwa na jukumu la kuiendesha operation ya club ya Young Africans. Kinachotokea sasa kutokea kwenye level ya CEO ambaye ndio mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga atahama kwa kikanuni na kuja kufanya kazi chini ya bodi. Kwa hiyo operation zote zitahamishwa kutoka Young Africans Sports Club zitakuja Young Africans Sports Club Company Limited ambayo itakuwa na majukumu ya kuendesha operation zote za club. Kwa hiyo CEO wa club ya Young Africans atahama kutoka kwenye pila ya Young Africans Sports Club atahamia kwenye kampuni na CEO ataripoti kwenye bodi moja kwa moja. Kwa bodi ile ambayo ndio ile kampuni ya Young Africans Sports Club Company Limited ndio itakayokuwa inaendesha operation zote za club. Ndugu wanahabari, nimeielezea vizuri hii ili eneo la structure ndio eneo muhimu litakalofanya operation ya club yetu. Nimeweka details za kutosha na nataraji kama kutakuwa kuna maswali baadaye tutaulizana. Hilo ni eneo la pili ambalo tulijifunza kupitia kamati ya mabadiliko na tukatoa mapendekezo yetu kuja kwenye hatua ambazo zilifuata na baadaye kupata approve. Eneo la tatu ambalo ni eneo la fan engagement. Tulitaka kujua wenzetu ambao wana mifumo ambayo inaifanya vilabu vyao vifanikiwe, kitu gani ambacho kinatengeneza mahusiano kati ya wanachama na klabu yao, ambacho kitu hicho kitaweza kuiongezea thamani club. Tukajifunza, na nyie ni mashahidi, mtaweza kuona sasa hivi klabu ya Young Africans ina mafanikio makubwa sana kupitia ushirika wake na wanachama, ushirika wake na mashabiki wake. Watu wameanza kujisajili kwa wanachama, wamelipa ada zao. Ni sehemu ya mafunzo ambayo tuliyapata La Liga na kutengeneza value ya mwanachama kuingia kwenye klabu yetu. Na nithibitishe, klabu ya Young Africans ndio klabu yenye mashabiki wengi katika ukanda huu wa Sub-Sahara katika Afrika hii, compare na klabu nyingine yoyote, ya kuwa na wanachama hai wenye mfumo sahihi unaoweza kumtambua mwanachama mahali popote alipo. Sio tu wanachama, lakini mfumo pia wa matawi ambao umezagaa nchi nzima. Hilo lilikuwa ni eneo la tatu. Ndugu wanahabari, baada ya kamati kuweza kufanyia kazi hayo mambo makuu matatu, tukayaleta kwenye Excom ya Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla, na Excom ikayachakata yale mapendekezo ikayabeba, na baadaye kamati iliona ni busara kuwashirikisha wadau mbalimbali ambao ni wanachama wa klabu ya Young Africans na viongozi wa matawi. Baada ya kufanya hivyo, Excom ya Yanga ikashauri na ikatoa maelekezo ya kuundwa kamati ya pili ambayo ni kamati ya katiba na mabadiliko ya katiba ya Young Africans. Kamati hiyo ilikuwa chini ya mwanasheria Raymond Wawa, na kamati hiyo ilichukua mapendekezo ambayo yalipendekezwa na kuyaangalia mapendekezo yale yanaiathiri katiba ya Young Africans ya mwaka 2010. Kwa hiyo yako maeneo ambayo yalionekana yanaathirika, ikiwemo eneo la mapendekezo ya uongozi. Young Africans ilipendekeza kupitia mfumo wa kisasa, badala ya kuwa na mwenyekiti ikapendekeza kuwa na rais. Lakini pia ikapendekeza kuwa na makamu wa rais badala ya kuwa na makamu mwenyekiti. Lakini mapendekezo pia alishauri idadi ya exco members ipungue kutoka 13 mpaka 5 wa kuchaguliwa na 2 wa kuteuliwa. Kwa baada ya hapo, maeneo yale ambayo yalikuwa yanaathiri katiba, kamati ya sheria na katiba ikayapitia na kutengeneza rasimu ya katiba mpya. Baada ya kufanya hivyo, document zikawa mbili. Kukawa kuna document ya mapendekezo ya mabadiliko ya mfumo na kukawa kuna document ya mabadiliko ya rasimu ya katiba mpya. Document hizi mbili zikaletwa kwa wanachama, ikafanyika mikutano ya wanachama na viongozi wa matawi kwa ajili ya kupata taaluma na kupata mawazo ambayo yanatokana na wanachama wetu. Zoezi lile lilifanyika, tukaitisha mikutano hapa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo nchini, tukapokea, tukatoa muda wa mwezi mmoja kupokea mawazo, tukapokea mawazo kutoka kwa wanachama wa Young Africans katika eneo la katiba, katika eneo la mabadiliko ya mfumo, na mawazo yale yote yakawa integrated kwenye document moja ya mabadiliko lakini pia ya katiba. Na baada ya hapo, siku ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 kwenye ukumbi wa DYCC uliopo karibu na mkabala na uwanja wa Taifa, ukafanyika mkutano mkuu wa mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Mkutano ule uliwakilishwa na viongozi, mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kamati ya utendaji, lakini pia ulihudhuriwa na wajumbe wa kamati ya mabadiliko ya mfumo wa katiba, lakini pia mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, lakini pia mgeni rasmi alikuwa mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mkutano ule ulihudhuriwa na wanachama takriban 1770 na wanachama wote kwa kutusaidia kamati ya utendaji katika zoezi hili ambalo tunaliendelea. Na mjumbe wa nne kwa umuhimu wake mkubwa ni mzee wetu Eliakim Maswi, mjumbe ambaye kamati ya utendaji ilimpendekeza na kumridhia kuwa mjumbe wa kamati hiyo, na yeye kwa nafasi yake ambayo anaitumikia serikali katika eneo la procurement, public procurement, ni mtu muhimu sana kuhakikisha anaweza kuwa na mchango mkubwa wa kuisogeza klabu yetu katika mabadiliko ambayo tunayatarajia yatokee hivi karibuni. Background yake asilimia 49 kuuzwa zote, na katiba yetu hairuhusu mtu mmoja kumiliki asilimia 49. Kwa hiyo kutakuwa kuna makampuni mbalimbali yatakayokuwa yanapata nafasi ya kununua hizo share, na minimum ni makampuni matatu ndio yatakayopata nafasi ya kununua katika share 49. Lakini ndugu wanahabari, niiweke vizuri, tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Je, kununua, mtu anaweza kanunua asilimia 12.25, huyo atapata seat moja. Kuna kumiliki share na kuwa na uwakilishi kwenye board. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kumiliki share, unaweza hata kumiliki share moja na ukawa shareholder wa club ya Young Africans. Lakini kuwa na seat kwenye board unahitaji kuwa na share zenye asilimia 12.25. Kwa hiyo tofauti hapa ya umiliki wa share ni jambo moja, lakini uwakilishi kwenye board ni jambo jingine. Kwa hiyo tawi la Young Africans mathalan linaweza kununua share mbili, wakawa ni shareholder kulingana na thamani itakavyokuwa, wakawa ni shareholder wa Yanga, lakini hawana seat kwenye board. Lakini wakiungana, kwa mfano tawi hili na tawi lile na kampuni hii na kampuni ile, zikawa zina umiliki wa share 12.25, wataweza kukaa kwa pamoja na wakatengeneza makubaliano na kumteua mtu mmoja kuwa mjumbe wa board. Kwa hiyo niweke wazi hapa, kuna umiliki wa share na kuna representation kwenye board. Representation ni equivalent to asilimia 12.25.
Lakini umiliki wa share una uwezo wa kuwa na share moja na ukawa shareholder na wala huhitaji kuwepo, hautakuwa na haki ya kuwepo na siti yako kwenye board. Nafikiri nimejibu maswali yako. Swali lako la mwisho ambalo pia lilikuwa lina umuhimu ni timelines. Kiukweli ni kwamba zoezi hili linahitaji taaluma zaidi. Kwa mfano tunapotangaza, tukianza na hizi hatua ambazo ziko mbele yetu, tunapotangaza tenda ya makampuni kuja kuomba kufanya valuation ya club, kuna taratibu ambazo ni muhimu tutakubaliana nazo za kwamba muda huu utakuwa dedicated kwa ajili ya watu kuomba, ili kutoa fursa kwa makampuni ya ndani na nje ya nchi kuja kuomba. Eneo la pili, kutakuwa kuna wakati pia wa kuassess nani ambaye ameomba, sifa zake zipi, na ku shortlist wale ambao ni potential. Na eneo la tatu ni la kumtangaza. Eneo la nne tutakwenda sasa kwenye timelines ambazo huyo mtu ameziomba kufanya valuation. Baada ya hapo tutapata ripoti ya kiwango ambacho kimeweza kuwa valued. Na baada ya hapo kufungua kampuni na kuweka kuallocate hizo contribution ya Yanga kwenye hiyo kampuni. Baada ya hapo kuanza kuuza share. Kwa swala la kuuza share ndio itakuwa hatua ya mwisho, na hilo haliwezi kuwa lina kikomo, kwa sababu leo unaweza kutangaza kuuza share, asitokee mnunuaji leo, akatokea baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 10. Kwa hilo halina kipimo. Lakini kwenye utendaji hapa tutaweza ku limit muda kulingana na taratibu zitakavyokuwa zinatuelekeza. Asante.
Asante Rais kwa majibu mazuri. Karibu nyuma hayo.
Swali lako la kwanza linazungumzia trustee. Kwa nini trustee wanapata nafasi ya kuleta mtu kwenye board? Niseme jambo la kwanza, role ya trustee katika klabu yetu Young Africans kwenye lugha za kisheria wanasema ni custodians au walinda mali za taasisi. Hawako kwenye operations za kila siku, lakini wao ndio walinda mali za taasisi. Tunapofungua kampuni ambayo Young Africans Sports Club itakuwa na share 100%, maana yake kutakuwa kuna 100% za umiliki wa klabu ya Young Africans. Kama custodian wa mali za club, Young Africans Sports Club Company Limited itakuwa ni sehemu ya ownership ya Young Africans. Kwa hiyo umiliki wa wadhamini ambao ndio custodians, lazima ushiriki wao uwepo katika taasisi hiyo. Kwa hiyo ukitazama nafasi ya trustees wakiwa kama wamiliki wa mali za club na kampuni mpya inafunguliwa, definitely unahitaji kuwa na mkono wa wamiliki yao kwenye club. Swali la kwanza. Swali la pili unauliza role ya General Secretary, mipaka yake itakuwa ni ipi? Katika mfumo wetu mpya, operations zote zinahama kutoka Excom ambayo ilikuwa Andre Mtine anaripoti kwake kuja kwenye kampuni. Nafikiri nimeelezea vizuri na mmeelewa. Young Africans inabaki na katibu mkuu ambaye katibu mkuu ni wa kuajiriwa, na katibu mkuu huyu atakuwa na role mojawapo ya kuendesha operations za Young Africans Sports Club. Kutakuwa kuna directives zinatoka Young Africans kwenda kwenye bodi ambayo ni kampuni mpya kupitia uwakilishi wao kwenye bodi. Lazima kuwa kuna mtendaji atakayekuwa na coordinate hizo kazi. Lakini role ya pili kwenye katiba yetu, Young Africans Sports Club itakuwa ina mkutano mkuu wa wanachama. Katibu mkuu atakuwa na jukumu la kucoordinate mkutano mkuu wa wanachama. Lakini eneo la tatu ambalo Young Africans Sports Club itatakiwa ilifanye ni umiliki wa wanachama. Kumbuke wanachama wetu wote ambao tunawasajili sasa hivi kupitia idara zetu ni wanachama wa Young Africans Sports Club, sio wanachama wa Young Africans Sports Club Company Limited. Kwa hiyo umiliki wa wanachama unabaki kwenye taasisi yetu ambayo ni club. Operation zake, kwa maana mkurugenzi wa wanachama atakuja hapa kwenye kampuni kwa ajili ya operations za hao wanachama, lakini ownership ya wanachama ni kupitia kwenye club ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo GS litakuwa ni jukumu lake kucoordinate na wanachama kwa maana ya umiliki, sio operations. Lakini pia kama nilivyosema, kuna AGM ambayo ni mkutano mkuu wa wanachama, unapaswa kuwa coordinated na GS. Tunapokwenda huko baadaye, ambayo hiyo ni long term, Young Africans itanufaika na maslahi ya kampuni. Kampuni hii baada ya kuwa, kwa sababu tuna invite wawekezaji, kutakuwa kuna gawio la dividend.
Lile gawio litakuwa linaendana na investment ya individuals. Young Africans ikiwa na 51% itakuwa inapata gawio linalotokana na faida ya kampuni. Same applies to wawekezaji ambao watakuja kuweka pesa zao. Tukumbuke hapa ni purely business. Mimi kama individual nitakwenda kununua share Young Africans ili nipate faida. Kwa hiyo kutakuwa kuna gawio la faida ambalo litakuwa linatokana na uendeshwaji wa hiyo kampuni hapo katikati. Gawio hili litakuwa linainufaisha Young Africans. Kwa hiyo wakati inainufaisha Young Africans, mtendaji ambaye atatakiwa apokee gawio hilo, ambaye ni mtendaji mkuu kwa wakati huo, atakuwa ni General Secretary wa club. Kwa hiyo in the near future, baada ya kampuni kuanza kufanya vizuri na kuwa na mapato, kutakuwa kuna gawio linalokuja kwenye club. Kwa hiyo club itakuwa ina operations zake na zitakuwa chini ya General Secretary. Operation ya timu haitakuwa chini ya katibu mkuu. Operation ya timu itakuwa chini ya CEO, ambaye CEO sasa ataajiriwa na bodi. Hapa niiweke wazi, operations za timu hazitakuwa chini ya katibu mkuu. Operations za timu zitakuwa chini ya CEO, na CEO ataripoti kwenye bodi, na bodi itakuwa ina wawakilishi kama nilivyosema wa wawekezaji, lakini Young Africans. Eneo la tatu umezungumzia kuhusu muda wa kamati, nafikiri nimejibu. Kuna segment mbili. Kuna segment ya utendaji kama hizo valuation mpaka registration ya kampuni, na kuna process ya uuzaji wa share. Hii hapa ina timelines na bado hatujaweza kuzipata kwa sababu tunataka sasa tukae na hiyo kamati iweze kutupa roadmap ambayo sisi kwenye kichwa tunayo kama kamati, lakini sasa tunataka kuweka kwenye utaratibu maalum. Kwa timeline hizo zitakuwa shared kulingana na kila hatua tunaiendea. Lakini kwenye uuzaji wa share nilizungumzia itategemeana na response kutoka kwenye market. Eneo la tatu umeuliza thamani ya club itapatikanaje? Ndio tunachokwenda kukifanya sasa hivi. Hatua ambayo tunaifanya ya sasa hivi ni kufanya valuation ya club yetu yote, asset zake, trade name, everything ambacho kinahusiana na club. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili tutakwenda kufanya capital contribution wanaita. Ukiwa unafungua kampuni mpya, wewe ambaye unaifungua ile kampuni utakuwa kuna vitu unavileta kama ndio sehemu sasa ya umiliki wa kampuni hiyo. Kwa hiyo ni decision sasa ya Excom. Baada ya kupata value ya klabu yetu, tutasema contribution yetu sisi katika kampuni hii mpya ni hii, ili tukisema tunaiuza, tunauza kile ambacho tutakuwa tumekihamisha kutoka Young Africans kukipeleka kwenye kampuni. Kwa hiyo ni decision itafanyika baadaye kupitia Excom, lakini kwa sasa tutafanya valuation ya kila kitu kilichokuwa chini ya Young Africans. Nafikiri swali la mwisho tumekujibu upatikanaji wa Excom kama alivyouliza Nasib, na nafikiri kwa uchache nimejibu maswali yako na nakushukuru sana kwa maswali mazuri. Taasisi kwa sasa inayojihusisha na mambo ya mpira na football na sports kwa ujumla wake, na ndio maana inaitwa Sports Club. Lakini kwa mfumo wetu mpya ni mfumo ambao ni mgeni kidogo, ambao umeonekana una faida kwa sababu mfumo mchanganyiko unaruhusu engagement ya wanachama ambao ni 51% na unaruhusu engagement ya wawekezaji ambao ni 49%. Kwa ukitazama kwenye picha yake, wakati tunafanya, ni kurudisha nyuma kidogo, wakati tunafanya utafiti wa mfumo gani ni sahihi, tuligundua kuna faida na hasara katika mifumo yote miwili. Actually mifumo mikubwa ni miwili. It's either private football club ama public football club. Hiyo ndio mifumo miwili mikubwa duniani. Huu wa private football club umeonekana ni mfumo ambao una uongozi, una stability nzuri kwenye administration kwa sababu ni private. Ni watu ambao mna dhamira moja, mnakutana sehemu moja, mnatengeneza mawazo sawa, au mtu binafsi anatengeneza wazo lake, anasajili timu yake, anatengeneza structure yake ya uongozi, wanakwenda vizuri. Faida yake, stability kubwa iko kwenye uongozi, kwenye mfumo ambao ni private, na kuna stability kubwa ya room of investment, nafasi ya uwekezaji. Lakini katika huo mfumo wa private, hasara yake kubwa ni kwamba hakuna emotional connection kati ya taasisi hiyo ya mpira na wanachama, kwa sababu haina public ownership. Nyie ni mashahidi tosha, vilabu ambavyo vinamilikiwa binafsi vingi havina fan base kubwa, vingi havina fan base kubwa, sio vyote, vingi nchini hapa Tanzania, nje ya nchi. Tazama vile vilabu ambavyo vinamilikiwa na mtu binafsi havina emotional connections Na mashabiki. Lakini zina nafasi nzuri ya uwekezaji. Mtu ana invest kwa sababu anajua kampuni hii au taasisi ni ya kwangu, investment ninayofanya hapa ninayo control nayo. That was the advantage. Na disadvantage, hakuna emotional connection. Wakati tunajifunza mfumo wa pili wa public, tukagundua faida yake kubwa ni kwamba kuna emotional connection kati ya taasisi hiyo na wanachama. Tazama Young Africans ikiita watu wake wanavyoweza kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye mambo yake. Kwa hiyo pale kuna emotional connection. Disadvantage yake ni kwamba hakuna room of investment. Kuwekeza kwenye vilabu ambavyo vinamilikiwa na jamii ni ngumu sana, hakuna mtu yuko tayari kuwekeza hapo. Kwa hiyo wakati tunajenga huu mfumo, tulitengeneza mfumo ambao unaweza kuwakutanisha watu hawa wawili, public ambayo ina emotional connection na private ambayo ina administrative and investment room, tukaziunganisha kwa pamoja. Sasa ili hawa watu wawili waje kwenye nafasi moja, unahitaji kutengeneza special vehicle itakayoweza kuwakutanisha. Ndio maana tukasema tufungue kampuni. Tukisema wanachama wabaki hivyo hivyo, alafu wawekezaji wahudhurie mkutano mkuu wa wanachama, mwekezaji ambaye ana asilimia 12.21 atakuwa na kiti kimoja, anaweza kaattend mkutano mkuu wa wanachama unaohudhuriwa na watu 2000. Unaweza ukajikuta na sauti yake haiwezi kufika. So nini kinachotokea? Tumeona tutengeneze kampuni itakayokuwa na watu wachache, lakini watu hawa wataweza kuwakilisha maeneo yote mawili, eneo la mwekezaji ambao watakuja watu wanne na eneo la public ambayo ni Young Africans watakaokuja watu watano. Sasa mwenyekiti huyu wa bodi tumetengeneza mazingira ya kwamba bodi ndio ina decision kwenye operations za club. Tumeona CEO anaripoti kwenye bodi na uwakilishi mkubwa unatoka Young Africans wa watu watano. Lazima tutengeneze value ya hawa wawakilishi wengi. Kwa hiyo mwenyekiti atoke huku, lazima mwenyekiti wa bodi atoke kwenye majority, na ndio ambalo nafikiri kuna kilio kikubwa kinaendelea cha mwenyekiti wa taasisi fulani kutokuwa mwenyekiti wa taasisi kubwa. Matokeo yake anakuwa kama mjumbe, na hiyo inapunguza sauti na inapunguza nguvu ya huyo mtu pale. Sisi ya kwetu mwenyekiti ambaye president wa club anaingia pale kuwa kama mwenyekiti, maana yake sauti ya Young Africans iko sehemu zote, iko kwenye Young Africans Sports Club, lakini pia iko kwenye taasisi ambayo imeundwa na Young Africans yenyewe. Kwa hiyo thamani ya Young Africans iko kote kote, na kinachozungumzwa whether ni rais wa Yanga au ni rais wa mwenyekiti wa bodi, interest yetu sisi ni moja ya kuifanya klabu hii ifanye vizuri. Hakutakuwa kuna matamko yanayohusiana na wanachama peke yake, hakutakuwa kuna matamko yanayohusiana na bodi peke yake, kutakuwa kuna matamko yanayohusiana na Young Africans. Kwa hiyo taasisi hizi mbili kwa kila moja kwa nafasi yake itakuwa na role ya kufanya, na yale ambayo mwenyekiti wa bodi atahitaji kuaddress kama mwenyekiti wa bodi atakuwa addressed, na yale ambayo yatakuwa addressed kwa level ya wanachama yatakuwa addressed kwa level ya wanachama. Lakini kiufupi interest yetu ni moja, na sijakieleza kipande kimoja ambacho ni muhimu. Mwanasheria tunashukuru sana kamati yetu ya sheria chini ya Raymond Wawa ilitengeneza wakati tunaunda hizi taasisi Young Africans Sports Club, Young Africans Sports Club Company Limited na wawekezaji, kuna control kubwa iko juu hapa inaitwa MOU. Hakuna mtu atakayenunua shares za Young Africans bila kusign MOU ambayo itakuwa ni special understanding ya mwekezaji kuja kushiriki kwenye uwekezaji wa Young Africans. Uwekezaji wake unapaswa ku align activities zote zinazohusiana na club. Hawezi kuja mwekezaji amenunua share akaja na interest ya kufungua let's say biashara ya kuuza kuku. Badilisha, na maana nimetumia tu biashara hii ni kama mfano ya kwamba a divert kutoka kwenye core business ya Young Africans ya football aingie kwenye operations za vitu vingine just because yeye ni mwekezaji. Kwa hiyo kutakuwa kuna MOU tunayosign kutokea Young Africans Sports Club na mwekezaji ili kutengeneza understanding itakayoweza kuwa na control ya investment specifically kwenye football. Kwa hilo ni eneo muhimu, nikasema nitoke nje ya swali lako baada ya kulijibu swali lako, lakini pia niongezee hii knowledge kwenye nani. Muulizaji ameuliza pia kuhusu picha ya Young Africans itakuwaje baada ya haya mabadiliko. Picha ya Young Africans itakuwa katika hatua, naweza kusema itakuwa ni sehemu muhimu kuliko zote kuiona klabu yetu sasa inakwenda kwenye mfumo mpya wa mabadiliko.
Mfumo huu umeweza kutuonyesha mafanikio makubwa sana, kwa sababu hakuna mwekezaji. Kwanza namba moja, hakuna risk. Nataka nigusie hiyo risk, hakuna kwa sababu tutahamisha baadhi ya vitu ambavyo ni tangible kuja kuvileta kwenye kampuni bila kuiathiri Young Africans. Kwa hiyo ukija kwenye risk, there is a very minimum risk ya hii kampuni ikishindwa kujiendesha haitaiathiri Young Africans ambayo imeanzishwa 1935 kwa namna kubwa, athari itakuwa ni ndogo. Kuna taasisi nyingine, taasisi ya mpira iko hapa, alafu taasisi mpya inakuja kuimeza, inaimiliki. Sawa? Sisi ya kwetu taasisi mpya inayokuja haiji kuimiliki Young Africans. Taasisi inayokuja inamilikiwa na Young Africans. Na Young Africans ndio itakayeuza 49. It's a very risk control measure ambayo tumeitumia. Otherwise kuna taasisi iko inamilikiwa na taasisi mpya. Sisi ya kwetu Young Africans inaimiliki taasisi mpya na itaiuza na itaendelea kubakiza control ya kwanza. Ndio picha itakayokuja kutokea.